Nikupe ushuhuda wa hekima. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dennis, nilikuwa najua wao wanapika on time chakula. Dennis alikuwa anakaa pale ya shuleni. Nilikuwa simwachi. Akienda chooni nitamsindikiza, nitamsubiri. Akitoka tunakaa naye kwenye dawati. Akitoka shule tunaenda naye nyumbani kwa moja. Yaani nasema sasa hapa nitafanya nini? Mimi lazima nile tu. Lazima nifanye nini? Lazima nile. Akitoka pale tutaenda pale tutacheza, mama Deni bopio ugali kisukuma. Tunaingia tunauchapa. Mimi narudi wapi? Mpaka yule mama akanizoea akasema sasa Deni anakuja hawa wawili. Akaniingiza kwenye ratiba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakaniingiza kwenye ratiba kwamba hapa tuna mwingine ambaye akosekanage kupiga msosi. Mimi nachotaka nile nirudi shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha sio rahisi. Kuwa na imani, mapito ni ya kawaida. Unachopitia ni cha kawaida. Unachopitia ni cha kawaida. Lakini jipange, Mungu akupe hekima ya kuvuka mahali unavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Ukigongea chips leo sio dhambi. Si unataka usurvive? Igongee, ipige, alafu mwambie Mungu asante kwa sababu nimegongea chips na niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio dhambi, sio dhambi. Ni mapito ya kawaida.